Tumerejea hapa baada ya burudani ya mziki na nilikwambia hapo awali msikilizaji kwamba tutakaporejea hapa moja kwa moja tutakuwa live na ugeni ambao nipo nao hii leo ndani ya studio hizi za Big Bros, hasa katika sahua kipindi hiki cha Jamvini, tukiweza kuangazia na tukipiga pia story mbili tatu hapa kuhusiana na kile ambacho wameweza kutuletea wageni wetu. Kama ilivyo kawaida, sisi tunapokea wageni na wageni sisi tunawakaribisha na tunawapenda sana wageni, tunapenda kubadilishana mawazo hapa, story mbili tatu. Sisi karibuni sana ndani ya studio hizi za Big Bros na hasa katika sahua kipindi cha Jamvini.
Asante.
Shukrani sana.
Mimi naitwa Zuberi. Nipenda kwanza tufahamiane kwa majina kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu.
Mimi kwa jina naitwa Ngwenje Mohamed Abdalla.
Ndio.
Ni asasi isiyokuwa ya kiserikali.
Ni mkurugenzi.
Ni mkurugenzi.
Okay. Ndugu hapo?
Mimi kwa majina kamili naitwa Mohamed Ngwenje, lakini majina ya kutafutia tonge natumia King Flavor. Mimi ni video director lakini pia ni msanii. Nafanya music.
Wewe mwenyewe peke yako? Ah, sawa, tutarudi hapa tuangazie kwa nini wewe una direct lakini pia vile vile unafanya music. Sasa mkurugenzi, taasisi yako ni inahusika na nini?
Inahusika na masuala ya demokrasia na utawala bora. Haswa tukiangazia sana tunakwenda na unyanyasaji wa kijinsia. Haya ndio mambo ambayo tunatia. Yeah.
Kwa nini unaangalia sana ukatili?
Unajua chochote kinapoanzishwa kinakuwa na chanzo. Tulifanya utafiti tukagundua katika kipindi ambacho nacho sasa hivi katika nchi yetu ukatili umekuwa ni mkubwa sana, unyanyasaji wa kijinsia umekuwa ni mkubwa sana katika engo mbalimbali. Tukaona sisi kama vijana lakini pia kama ni Watanzania tunapaswa kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii. Na unajua kutoa elimu pia kunahitaji usajiliwe. Kwa hiyo tukasajili taasisi isiyokuwa ya serikali ambayo ni NGO kwa ajili ya
Kuna mtu ambaye anayetusikiliza hivi sasa yawezekana afahamu nini maana ya huo ukatili ambao unaozungumzia. Umezungumzia ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Kuna utofauti kati ya hivi vitu viwili na utofauti wake ukoje?
Utofauti upo. Unyanyasaji wa kijinsia ni kwamba wewe unaweza ukaoa mke wako ukachuma mali au sio, lakini mwisho wa siku umekuwa na magari na nyumba, lakini unakuja kumwacha, unamfukuza, anaondoka yeye akiwa yeye. Hiyo moja. Lakini pili, unaweza kuwa na mfanyakazi wa ndani badala kile kilichomsababisha wewe umchukue kumweka ndani ukageuza kikawa kitu kingine. Ule ni unyanyasaji wa kijinsia. Napozungumzia ukatili pia utakuja kukuta mtu baba kaachana na mama, sio? Lakini akabaki na watoto, akaoa mke mwingine, wale watoto wakawa wananyang'anywa matunzo, sawa bwana, hatimaye wanakuwa machokoraa mtaani. Ule ni ukatili wa kijinsia. Sio hivyo tu, watoto wanapigwa, wanapigwa migodini, ule ni ukatili. Yeah.
Kwa hiyo ukaamua sasa uanzishe hiyo taasisi.
Tukasema tuanzishe. Sio siko peke yangu, siko peke yangu. Tuko wengi kama taasisi na hatuko tu Dar es Salaam. Sisi taasisi tumesajili makao yake makuu ni mjini Morogoro, lakini pia huku tumeweka tawi kwa sababu unajua huku ndio sura ya nchi. Na sasa karibuni tutafungua pia ofisi Dodoma, ambapo ndio makao makuu pia ya nchi. Ili kwa sababu kule ndio tunaweza tukawa na wageni mbalimbali kutoka nchi zingine. Haya mambo ni volunteer. Hatutegemei kulimbikiza mapato. Tunategemea kupeleka kwa jamii. Kwa hiyo lazima tupate ushirikiano kutoka hapa hapa nchini lakini na nje ya nchi.
Watu wakiwa wanafanyiwa ukatili ambao umeweza kuzungumzia hapo, ikiwemo wadada wa kazi ambao umesema kwamba mtu unamchukua kwa ajili ya masuala mengine ya kikazi za ndani, lakini baada ya hapo unambadilishia mada akishafika nyumbani.
Hapo sasa tusiingilie sana ndani, lakini kwa haraka haraka inaweza kaeleweka. Labda kama ni baba mwenye nyumba sasa akataka binti awe sasa ndo mama mwenye nyumba. Kwa hiyo kumbe ni unyanyasaji wa kijinsia. Sasa mtu yule anasaidiwaje akiwa ametendewa hivyo?
Yule anasaidiwa kwa sababu kuna vyombo vya sheria. Sisi kama taasisi kitu cha kwanza tunachofanya kuwapa elimu wananchi kwamba watoe taarifa yale mambo yanapotokea. Na taasisi kama zetu tunapopata taarifa tuna take action kwa yule mtu ambaye anafanya vile, tunampeleka kupitia vyombo vya sheria. Anakwenda anashtakiwa pia.
Kwa mtu akibainika hivyo kwamba
Akibainika hivyo atashtakiwa, kwa sababu tunapomgundua sisi tunachokifanya ni lazima tuhusishe vyombo vya kisheria, lakini pia na polisi pia wanahusika, kwa sababu ndio watakaomkamata na hatimaye atapelekwa mahakamani. Na katika kupelekwa mahakamani lazima sisi sasa tucheze na wanasheria kwenda kutetea habari.
Lakini haya yote kama mtu atawapa ushirikiano yeye mwenyewe ambaye amefanyiwa unyanyasaji.
Ndio maana tukasema jamii inabidi ielimike, kwa sababu kuna mambo mengine watu wanamalizia gizani.
Amala wengine hawajui kama walichofanyiwa ni unyanyasaji.
Wengine hawajui, wanajua ni kitu cha kawaida tu, lakini kumbe ni unyanyasaji, kumbe jambo lile anafanyiwa ni ukatili. Sasa jamii sinaona. Sasa jamii kuanzia ngazi za chini, kwa mfano serikali ya vijiji na serikali za mitaa, wao ndio wana mambo mengi kule wanaona. Kwa hiyo tunaposhirikiana na wale wanatoa taarifa. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Kule wilayani Kilosa, kijiji kimoja kinaitwa Dumila. Sitaki nitaje familia gani. Sawa. Yule mtoto alibakwa. Baada ya kubakwa akataka kumalizia gizani. Lakini kiongozi wa serikali alikuja akatoa taarifa kwamba pale bwana kuna 1 2 3 na wamekutana wa upande mbili wanataka kuyamaliza. Sisi tukaingilia kati, tukaona hapana, hicho kitu hakiwezi kufikia. Kwa mbele ya sheria.
Na mtu akakutana
Haki imechukua tunaposimamia tena. Mzee,
Na ni kwa nini sasa nyie mnaamua msimamie? Nyie kwa nini mnaamua msimamie? Yaani kwa nini mnafanya hiyo kazi?
Kusimamia kwa sababu jamii haina uelewa mzuri wa kisheria na wala haina mahala pa kushika nani atasaidia kusukuma hili jambo. Unaelewa? Kwa mtu anafikiria kule polisi mtu akiwekwa nini, alafu anapelekwa mahakamani, anaenda enda tu hajui sheria yoyote, akienda kuulizwa maswali kule, labda yule mtu atatoka na nini. Kwa hiyo anapoona kuna msaidizi anaweza kusukuma ile jambo kupeleka kwa wasaidizi wa kisheria, manake hapo mambo yanakwenda vizuri. Hata mzazi anaogopa sasa kuchukua pembeni, unajua hili jambo lishashikiliwa.
Lakini pia huwa mnapata ugumu kuzifata jamii ama kukusanya data kwa jamii.
Changamoto zipo zinatokana na hali ya umaskini. Naona mtu anafuatwa bwana, sikiliza hali huko na nini, chukua milioni 3 hii, 3.
Kwa hiyo anaiuza kesi.
Ndio hapo anakimbia sasa. Anakimbia hiyo kesi. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Sio kwamba tu wote hawajui sheria, hawajui pa kwenda. Lakini wakati mwingine nayo hali ngumu ya kimaisha, mtu anaona hata milioni 3 hapa na kutokuwa na uchungu na familia yake. Sasa mwenye uchungu na familia, mtoto wako amefanyiwa kitu ambacho kinyume na sheria, lazima utaona uchungu, utaona hiki kitu hatua za kisheria.
Kwa hiyo kwa sasa mnafanyaje hiyo NGOs yako, unafanyaje ili kuweza kuwafikia watu kwa ujumla?
Sasa Sisi kwa sababu tangu tusajiliwe tuna takriban kama miezi 4-5 hivi, na hayo mambo ninayokuambia ni ndani ya hiyo miezi, sawa? Na ili kuwafikia wanajamii sasa tunaandaa matamasha mbalimbali, makongamano mbalimbali, workshop mbalimbali kwa ajili ya kutafuta connection kati ya juu na chini, ili wote wajue kwamba kuna kitu hiki cha kisheria kinahitaji kifuatwe na kipewe msukumo. Kwa hiyo tutafanya matamasha yatawahusisha wasanii mbalimbali kwa ajili ya kuita watu. Wafike pale basi watapata elimu, lakini vile vile lengo la madhumuni ya kufanya matamasha ni kuanzisha kitu kinaitwa jirika kwa lugha ya Kiswahili. Jirika maana yake nini? Ni Kwamba tutaunda vikundi mbalimbali ngazi ya jamii ambavyo viende vikasimamie hili jambo, na sisi tutaangalia vile vikundi katika kuwasapoti ili kazi zao zisi. Kwa hiyo tunapofanya matamasha pale pale tukifanya tathmini na kila kitu tunaanzisha
Na hayo matamasha sasa mmepanga kwanza kuyafanya kipindi gani na maeneo gani hasa mmeyalenga?
Kiukweli tulipanga kufanya kuanzia mwezi wa 5, lakini kwa mujibu wa hali ya hewa kama inavyoonekana itakuwa ni ngumu sana watu kuwapata, na hasa kwa sababu sisi tunalenga sana maeneo ya vijijini. Kama mijini pia, lakini vijijini ndio zaidi tutataka tufanye vitu. Kwa hiyo sio rahisi kuwapata. Kwa hiyo tunasogeza mbele mpaka mwisho mwa mwezi wa 6. Sasa hivi tunafanya maandalizi kujua eneo ambalo tutakalofanyia 1, 2, 3. Lakini Dar es Salaam mojawapo, Morogoro mojawapo, Dodoma mojawapo. Kwanza maeneo ya kimkakati tumeweka matatu. Tukishafanya haya, tukishafanikiwa na kufanya tathmini, tunaona mafanikio ni makubwa, tutapanuka katika maeneo mengine.
Na unafikiria sasa ukishafika kwenye hayo matamasha na wito labda ukaitika vizuri, watu wakaja kwa pamoja ama wakaja kwa wingi, nini ambacho tumeweza kuwaandalia wananchi? Mtawaambia nini wananchi ili waweze sasa yani kuwa na ushirikiano na nyinyi pale wanapopatwa na matatizo, kwa sababu inasemekana kesi nyingi pia huwa zinapotea. Kesi hizo ukiachilia mbali zile ambazo mtendewa na mtenda wananunua wanauziana hizo kesi, bwana yeye shika hii kama wamesema iache hii, lakini kuna wengine walienda mbali zaidi wakasema kesi hizo pia wakati mwingine hata zikifika kwenye vyombo vya sheria pia huwa zina fichwa fichwa kidogo. Na baadhi ya wananchi wanajua hayo.
Sasa hapo ndo tutakapoibua jambo ambalo litajenga msimamo katika kuhakikisha hizo kesi zinapoanza zinafuatiliwa kwa umakini. Kwa sababu tutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitatolewa pale, watu watajadili, na katika kujadili tutapata conclusion kwamba hiki ndio cha kuweza kufanya, sababu jamii inachohitaji kuwashirikishe kile wanachokifanya, waone kabisa hiki wao watakiweza. Kwa hiyo tutawashirikisha wao wananchi wenyewe, watasema, tutajadiliana na mwisho wa saa tutapata tuanzie wapi na tufanye nini.
kile
Yeah. Na hapo ndipo tutakapoanzisha sasa hivyo vikundi.
Na hayo au kwa hivyo vikundilika mnatarajia mtakavyoenda kwenye matamasha ndio muanzishe huko. Manake ambao sasa mtakuwa mnachukua baadhi ya vijana au
Tutaunda kamati pale pale, yani hapo hapo tutaunda kamati, task force wanaita. Tutaunda hiyo kamati, kundi la vijana, kundi la wazee, kwa sababu katika elimu hii tunahitaji vijana wawepo, tunahitaji wazee wa mila wawepo, tunahitaji walimu wawepo, tunahitaji wasanii wawepo, yani zile kada mbalimbali ambazo hizi ni rahisi kuwafikia. Mzee wa mila anaweza kuzungumzia masuala ya mila kupitia vikao mbalimbali vya kimila. Lakini pili, mzee wa mila ana nafasi kubwa sana katika kuielimisha jamii, kwa sababu watu wanamwamini kutokana na hali yake. Na kijana hivyo hivyo, mwalimu hivyo hivyo, na hata ikibidi kama mafanikio yatakuwa mazuri wapata walimu, basi hiyo elimu itafika mashuleni.
Na mnatarajia itakuwa na urefu wa muda gani? Yaani mtaanza itaenda muda, itachukua muda gani? Kwa mfano kama mtaanza mwezi wa 5 huo mzunguko.
Ni sisi tunaweza kusema ni project kama miezi 6. Kwa hiyo miezi 3 ndio robo ya kwanza, miezi 3 mingine ndio robo ya pili. Kwa hiyo ina maana kwamba itachukua takriban kama miezi 6, alafu ndio tufanye tathmini sasa. Miezi 6 hii kipi kimepungua, kipi kiongezwe, kipi kipunguzwe.
Nje ya kuwa mkurugenzi wa E-Angels, una shughuli nyingine ambayo ina support hii, yani ikakupa nguvu kwamba sasa ngoja nianzishe hii?
Uzuri ni kwamba mimi kwanza ni mweka hazina wa chama cha muziki wa disco Tanzania.
Chama cha muziki wa disco kipoje hicho?
Tanzania Disco Music Association.
Kipoje?
Kipo nchi nzima. Kipo nchi nzima.
Ambacho kinafanyaje?
Hiki kazi yake kuandaa matamasha, kufanya mashindano, hasa kwenye mashindano. Wakati ule tuliwahi kufanya mashindano ya wilaya, mikoa na taifa, baadaye Afrika Mashariki na Kati. Kwa hapa Dar es Salaam mshindi wa kwanza wa mashindano ya taifa, wa kwanza, sio wa kwanza, wa mwisho mwisho huku mpaka tunakuja kufanya uchaguzi mwingine, alikuwa kijana mmoja anaitwa Leo Champion.
Okay.
Lakini yale mashindano ya Afrika Mashariki na Kati alikuwa msanii mmoja kutoka Kenya alikuwa anaitwa Kanda Kidi, na mshindi wa pili alikuwa Super Maneno Ngedere, na mshindi wa tatu alikuwa Bob Tiger ambaye sasa hivi yuko.
Miaka kadhaa nyuma au?
Hiyo nakwambia miaka kadhaa nyuma, wale chama hiki tunacho muda mrefu. Sawa.
Na upo nacho muda mrefu.
Sasa tupo muda mrefu. Sasa ukiachilia hiyo, kamati kuu na halmashauri kuu ya chama chetu ikateua kamati mbalimbali za TDMA kwa ajili ya kufanikisha mambo ya kufufua, maana pale kati yalisinzia kidogo. Kwa hiyo tena ikaniteua kunichagua mimi kuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo hivi sasa kuna vikundi mbalimbali vinajiandikisha kwa ajili ya kufanya mashindano hayo ya disco mkoa, baadaye ya taifa, lakini tunafikiria na tunafanya mawasiliano, Mungu kama akijalia, basi mshindi atakayepatikana bingwa wa taifa at least.
Unapenda sana sanaa eh? Ni mwimbaji pia?
Labda mimi nikwambie historia yangu kidogo. Mimi pale Morogoro nilifungua studio inaitwa Moro Town Records. Na hapa Dar es Salaam nikafungua studio inaitwa Mon Town Records. Lakini pia nikafungua TV online, Ngwenje TV online. Mimi mwenyewe pia ni msanii wa muda mrefu.
Kwa hiyo Moro Records ni wewe bana. Na hii Ngwenje TV ni wewe bana.
Moro Town Records mimi hapa.
Okay. Moro Records naifahamu.
Kwa hiyo katika sanaa unaifahamu. Kwa hiyo katika sanaa manake mimi niko muda mrefu, nishakuwa na kikundi kinaitwa Ngoma One Group, Ngoma muziki wa asili. Muda wako ni mchache, siku utakaonialika utavaa kibwana kuchezea ngoma moja ya asili, utatokana hata Bongo Flava.
Nimekuuliza kuhusiana na unapenda sanaa, ni mwimbaji pia, maana nimeona ubini wa ndugu yangu hapa kama unarudi tena kwako. Sasa nataka kujua inawezekana ni damu moja. Kwa kama ni damu moja naweza kaza sasa hapa kama Babu Seya. Kipaji kinabakia hapo. Ndugu yangu ni kweli ni mzee au?
Fazamu kabisa.
Huyu ni faza.
Baba.
Kwa hiyo faza ndo amekupa kipaji cha kufanya hayo unayofanya.
Mimi yani naweza kusema ni mzawa hii familia yetu yani ni asili kabisa, kwa sababu mimi nimezaliwa kaka yangu ambaye ni wa kwanza katika familia nimemkuta akiwa anafanya makubwa sana kila Jumanne. Kwa hiyo sasa unajua unaamka talent inapokuwepo, alafu unaamka asubuhi unaona studio iko pale, si watu masuala sijui ya kufanya mazoezi pale, yani kila kitu unafanyaje kiko machoni mwako, inaweza ikapotea, haiwezi kupotea.
Kiko hapo. Haiwezi kupotea.
Kwa hiyo ikawa rahisi, unaona. Hata pia nilipowakilisha na mimi bwana kitu fulani kuonekana ya, lakini si unajua kwanza lazima utakuwa kuna kitu unajiuliza. Wazazi wengi hawasupport hivi vitu, unaona, wanapinga sana, lakini mimi nashukuru yangu mzazi kabisa. Sisi kwetu yani ni culture.
Umeniambia unaimba na una shoot movie au?
Ya. Sasa iko hivi.
Una muda gani wewe kwenye hiyo tasnia?
Sasa mimi nilianza kwenye music. Muziki 2011 pale nikaanza sasa na mimi ndio cha kalamu sasa kwamba ni rekodi aje, unaona. Lakini ilipofika mwaka 2015 nilipoanza kuachia. Elewa. Sasa hii swala la masuala ya director, haya ni mambo sasa ambayo nilipitia.
Okay.
Yaani sio kitu ambacho
Ulikianza tangu zamani.
soma na nini, father akaniambia bwana kutokana na maelezo yako, unaona, kwa sababu wanasema unajua haya mambo ya muziki ni vitu Kipaji kipo, unaona? Lakini kuna vitu vingine lazima kidogo tusogee kidogo shule na nini, hata sieleze. Ndio niweze hata mtu aseme bwana, hata nikaja hapa Big Boss, jamani, naombeni kazi, utaniambia CV yako iko wapi, unaona? Kwa hiyo nilifanikiwa chuo nikasomea masuala hayo, shoot video na vitu kama hivyo. Nishafanya vitu vingi sana. Yani nazungumza, yani nimeshashoot mamovie manini, yani sio kadhaa, yani ni mamovie nimeshoot na tumeshauza kwa YouTube, wapi platform na nini.
Ushashoot movie kadhaa.
Iko hivyo.
Umesema unatumia jina gani huko?
Kwenye mitandao au ni King Flavor.
King Flavor.
Mwanzo sasa hapo niwaambie wewe paeleweke. Mwanzo mimi nilikuwa natumia Mo Flavor. Unaona, sasa nilikuja nikaingia chuo na nini, sababu akawa barabara pale nikastop. Sasa nilikuja kurudi, yani ukisearch ile Mo ile au ukisearch Mo Flavor yani unakuta mtiti.
Nyingi.
Nikaona sasa hapa ngoja niangalie spelling ambayo nikiweka hapa mambo sio mengi, nikasema sasa kwa sababu tushakuwa wengi alafu ndio nilikuja na hii title nikaweka pale King Flavor. Yani ndio mfalme wa ladha. Sasa wajiite sijui nani Flavor nini watajua wenyewe yani, mimi sijali yani. Kwa mimi nikaweka hiyo. Basi ndio sasa hivi natembea nayo kote yani masuala ya music, hata kwenye masuala ya shoot hizo movies na nini. Na mtu wote akinifuatilia katika mitandao yangu kote basi ndo atajua.
Kipi kimekupa jina ama kipi kinaweza ikawa kimekulipa zaidi kati ya kwenye kuimba na kwenye kushoot?
Okay. Sawa. Sasa hapo lazima hiyo kwenye masuala ya video. Nakwambia hivyo, muziki una nafasi kubwa sana ya uwekezaji kwa muda mrefu. Unaona? Lakini sio kwamba huku sijai kufanya show, lakini ukizungumzia kilicholipa kwa haraka na zaidi, kwa sasa hivi lazima nizungumzie masuala ya muziki video. Sababu mtu anapokuja hawezi kupa maelezo eti fanya nione, bwana wewe umeona kazi yangu, toa hela tunafanya. Lakini music ili mtu akupe show lazima uone umetrend, unafanya vizuri na nini, unaona? Na kuzingatia kwamba mimi nilikuja nikastop pale kati na changamoto nyingi ambazo zilitokea, maana tuseme ule wazi, kwa sababu hakuna mtu anaweza akastop kitu from nowhere tu. Yeah. Na hata kwenye masuala ya pia kwenye kushoot video pia nimefanya vizuri, nimeuza kazi nyingi tu YouTube wapi, lakini pia nako kuna changamoto pia. Yeah, unajua tena yani humu watu mnaishi oh, hivyo. Lakini kwenye masuala ya director mimi yani kila kitu ambacho unaona kwa sasa hivi ambacho unaweza kuambia baba niko nacho, yani kimetokana na masuala.
Kwa nini hukufikiria kuwa producer ukarekodi, ukawa na rekodi unarekodia wasanii kwenye ofisi ya mzee, au mzee ulivyofunga ulivyohama Morogoro ukawa na ofisi na kijana akaamua kuwa director?
Na hapa ilikuwepo
Ilikuwepo.
Ilikuwa pia na hapa. Kwa nini hujaamua ku produce?
Sawa. Sasa iko hivi. Mshua bwana alijaribu sana kuniweka katika hiyo system.
Ah, okay.
Bwana kaa bwana fanya moja mbili tatu, na sasa mimi kikaa nikiangalia, naona kabisa huku nitachukua time, yani naona unajua kila kitu kinakuja na mwenyewe unakichukuliaje na una hamnacho gani ili ukielewe kwa haraka.
Umechelewa.
Kwa hiyo nikawa siko hivyo. Kwa hiyo hata ile studio ambayo iliyofunguliwa hiyo Motown Records, nayo ilikuwa na changamoto yani. Tumefungua sawa, ndio tunatakiwa sana. Unajua ili uweze kupata uweze ujuzi kukua, maana yake sio unafanya. Sasa pale ambapo tulikuwa tumepanga pale, pakaingia tafarani na nini, yule mama mwenye nyumba anaona kama ulipokaa pale unapiga mabiti unapata mahela makelele na nini.
Mnampigia makelele, mnapata hela, kelele nyingi, amampi pesa kutosha, eh?
Yaani ni mtiti kaka. Kwa hiyo tulifungua ilikuwa maeneo ya Timtopo pale, lakini kwa hapa kidogo sasa hivi imesimama kwa sababu ya hiyo. Kwa hiyo tunaangalia eneo lingine kwa sababu studio haitakiwi kuwa vichakani, inatakiwa iwe town. Unaona? Kwa sasa pale palikuwa ni town ya center kabisa. Ndio baba mwenye nyumba kashaita mtiti huu unafanyaje? Ya, lakini kiuhalisia kwamba mimi nimeona ni base kwenye masuala ya shoot pamoja na kuimba. Ila brother yangu yule ndio producer alikuwa na uwezo.
Na
Kakaangu mimi ambaye anaitwa YN Yusuf Mweji. Ndio alikuwa anaimba na producer. Na mimi nikabaki kuwa director
Kwa hiyo yeye anaimba, ana produce.
ana produce.
Unaimba, director. Mzee anaimba na mambo mengine kibao.
Yeah.
Familia vipaji.
Yeah.
Unakutana na changamoto yote kwenye kushoot?
Nyingi sana yani. Mwanzo nafikiri changamoto hizi za kuweza kukua sasa ili watu waanze kukupa hela zao sasa. Hiyo ni kila mtu anapitia. Kwa sababu lazima ufanye kazi. Huko Mimi nilivuka. Nikaja nikaanza hivyo hapa Bongo nimeshoot video nyingi sana kama wasanii wa Singeli, Bongo Flava, ni karibu yote mimi nimeshoot. Lakini nikaja nikawa na production na nini. Sasa wana ile production ikaingia majanga. Msanii mwenzangu wa Singeli 7, sasa hivi tumeenda sisi challenge watu. Sasa hivi system zimebadilika na masuala ya promotion na vitu kama hivyo. Yala, kwa hiyo hivyo. Lakini pia kuna mengi ambayo yanakuja, lakini pia hata watu ambao labda wanataka kufanya kazi masuala ya kushoot, wakiingia tu mtandaoni huko, kwa mfano TikTok, Facebook, YouTube, wapi pote ni King Flava. Yeah, mimi napatikana hivyo.
Kwa hiyo unapita na singeli bwana kumbe au mchanganyiko?
Ya mimi sio, yani kwamba sio ni msanii moja kwa moja wa singeli. Mimi nafanya mchanganyiko. King Flava.
Mbona kama natamani kuisikia hiyo challenge?
Eh, hiyo.
Eh? Au haipo kwako?
Ipo. Lile kosa ulilonifanyia zamani bado halijafutika kichwani, usione tunaishi vyema humu ndani, sitaki wajue majirani. Unipenzi umeweka pilipili, moyo unawasha kwa ndani, kwenye mlango umeweka mstatili, kwa nini nisiishi kwa jirasi? Oh dunia, oh dunia, simama nishuke, niliyofanyiwa moyoni naumia, kwa nini nisikumbuke? Kwenye macho umemwagia tindikali, kwa yale uliyoyaona, kwenye kiza nimeshindwa kulamba sari, maana moyo umeizima. Wewe umenipa majaribu, wewe unanitia aibu, mi nilitaka kuwa nawe, kuwa na wewe tu, unanifanya kuwa nawe ya kawaida.
Haya bwana, shukrani sana mzee, hizo hongera zako bwana. Haya msikilizaji, na imani umeweza kupata hapo stori za kutosha, umeweza kuburudika, pia umeweza kuelimika kwa habari ambazo ama kwa stori ambazo tumeweza kupiga na wageni wangu hapa hii leo ndani ya kipindi hiki cha Jamvini. Bakia hapo, sisi tupo hapa na wewe mpaka majira ya saa 1 za jioni.